Shalom, tukiwa kwenye maombolezo makubwa kama taifa ya kuondokewa na mpendwa wetu hayati Rais John Pombe Magufuli. Napenda kuwapa pole Watanzania wenzangu wote. Pia tunamtakia kila laheri mama yetu Mama Samia Suluhu kwenye wajibu huu mpya. Karibu sana kwenye Salamu za Jumapili inayokujia kupitia YouTube channel ya KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus. Karibu tuwe wote. Mtazamaji, katika kipindi cha Salamu za Jumapili tunapata nafasi ya kupata mafundisho kwa ufupi tu kutoka kwa mhubiri wa siku. Pia kwa wewe ambao umeweza kushiriki nasi baada hapo sharikani, utapata nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu unaowapenda. Vile vile tutakuwa na maswali ya papo kwa hapo ambayo tutaweza kujengana na kuimarishana kiakili. Endelea kuwa nasi.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji. Nikukaribishe sana kwa Jumapili nyingine njema ambayo tumejifunza habari ya upatanisho katika Yesu Kristo, lakini tukaangalia sana habari ya upendo, kwamba Mungu alitupenda na ndio sababu akaja katika Yesu Kristo ili aweze kutupatanisha na yeye. Tumeangalia kwa sehemu kubwa juu ya upendo wa Yesu Kristo na kwamba sisi kama Wakristo, wewe kama Mkristo uwe na upendo, upendo wa Mungu uwe ndani yako. Na tulijifunza kwamba mwenye chuki ndani yake ana mauti, na kinyume cha upendo tukasema ni chuki, chuki ambayo ndani yake kuna mauti. Na ni vema kukaa katika upendo, kwa sababu ukikaa kwenye upendo maana yake umekaa ndani ya Mungu. Pasipo kukaa kwenye upendo, upendo wa Mungu hauwezi kukaa ndani ya Mungu. Yesu Kristo ametufundisha katika Yohana ile sura ile ya 15 mstari wa 9 mpaka ule wa 13 kwamba tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake kama yeye alivyozishika akakaa ndani ya Mungu. Kwa hiyo kumbe tukizishika amri zake tutakaa kwenye upendo wa Mungu, na tukishakaa kwenye upendo wa Mungu basi maana yake tumekaa ndani ya Mungu. Mungu yuko ndani yetu nasi tuko ndani ya Mungu. Kwa hiyo nakualika na kusihi sana uwe na upendo wa Kristo ndani ya moyo wako. Tupendane, tukasema tupendane kwenye ndoa, tupendane. Mpende mke wako, mpende mume wako, penda watoto wako, penda wazazi wako, uwe na upendo wa Kristo ndani yako. Penda washirika wenzako, wanakwaya wapendane, watu katika kanisa wapendane, serikalini wapendane, kwenye maofisi, upendo, upendo wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kukaa mahali ambako hakuna kinachomvuta akae. Kwa hiyo kinachomsababisha Mungu akae ndani yetu ni kuzishika amri zake, ni kukaa katika pendo lake. Upendo wa Mungu uwe ndani yako, uwe juu yako, ukae nawe siku zote, ili Mungu akae pamoja na wewe. Na Yesu Kristo anahitaji tuwe na roho ya upatanishi, yaani kupatanisha wengine, tusiwe ni watu wenye kupenda kufarakanisha. Na uombe ndani ya familia yako, kwenye ndoa, kama ni roho ya mafarakano unaiona ipo, basi ni kitu cha kukemea na kuomba kiondoke. Wewe mwenyewe uwe mpatanishi. Mathayo sura ya 5 mstari wa 9 anasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Pendo wa Kristo, pendo wa Mungu, roho ya upatanishi iwe pamoja nawe, ukae katika hiyo, kwa sababu hiyo ni huduma ya kimungu aliyoileta Yesu Kristo. Ubarikiwe sana na kuombea ujazwe upendo wa Kristo, amani ya Kristo, uwe na maisha ya utulivu ambayo ndiyo Mungu alituandalia. Ubarikiwe na Mungu akuongezee neema yake na nguvu zake katika Roho Mtakatifu. Amen.
Ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza mengi kwenye yale aliyozungumza mhubiri wa siku. Hivyo usiache kutembelea katika kurasa zetu za kijamii ambapo Facebook tunatumia @kkkt-dmp Usharika wa Mbezi Beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @kkkt_Mbezi Beach. Kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Salamu za Jumapili ambapo tunapata nafasi ya kujifunza kwa ufupi tu kutoka kwa kile tulichojifunza kwenye ibada zetu. Sasa tukaungane na waumini wenzetu kwenye kipengele chenyewe cha Salamu za Jumapili.
Kitu pekee cha kumkumbuka hayati Pombe Magufuli kwa swala la maombi. Najua tumepata marais wengi, tunapata viongozi wengi, lakini kiongozi ambaye alikuwa anasisitiza sana habari ya maombi na kuona anamtanguliza Mungu kwa kila kitu anachofanya, kwa kweli Rais Magufuli alikuwa anaongoza na alikuwa anatuonyesha mfano mwema wa kuigwa kwamba fanyeni kila jambo, kila tendo, Mungu kwanza.
Naomba nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu ambao pengine hukuwaona katika ibada za leo.
Okay, asante. Mtu wa kwanza kabisa kutuma salamu ni kwa usharika wote wa Mbezi Beach. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Lakini pia ninawasalimu wanafunzi wenzangu wa chuo cha theolojia Mwika Moshi. Ninawaambia kwamba kipindi hiki ni cha kuomba na kumtafuta Mungu zaidi. Kwa hiyo tudumu katika maombi. Lakini mtu wa tatu ni familia yangu ya Elizabeth Mbwete na familia ya Ringo na watoto wote. Nawasalimu katika jina la Yesu, ninawatakia wakati mwema wa kumtafuta Mungu. Wasiache kumtafuta Mungu, bado anapatikana.
Kwa kweli ni majonzi makubwa kwa taifa na kanisa la Mungu. Ya kitu ambacho ninaweza kusema kwamba naweza kumkumbuka nacho rais ni kwa ajili ya taifa letu lote, yani kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwanza, hasa katika ile kumtafuta Mungu katika taifa letu la Tanzania.
Tunashukuru maana yote ni mapenzi ya Mungu na tunamwombea pumziko zuri huko aliko. Na kikubwa nitakachomkumbuka nacho ni ule uthubutu wake, kwa sababu ndani ya kipindi kifupi cha utawala wake amethubutu kufanya vitu vingi ambavyo wengi hatukutarajia vingeweza kufanyika kwa kipindi hichi kifupi. Kwa hiyo alikuwa na moyo wa uthubutu, lakini pia alikuwa na imani kubwa kwa Mungu wake. Kwa hiyo hilo ametuachia kama deni na tutaendelea kulienzi kwa maana ya kumweka Mungu mbele, lakini pia na kuwa na moyo wa uthubutu kufanya mambo yanayoonekana.
Shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Endelea kukaa katika ukurasa wetu wa YouTube ukiendelea kusubscribe na kulike na kushare. Jina langu ni Glory Titus. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Jumapili.